Raila ambaye aliwaongoza maelfu ya waombolezaji katika mazishi ya mwenda zake seneta wa kaunti ya Migori Ben Oluoch amesema kuwa wafisadi wanatumia bunge kukwepa kujibu maswali kuhusu uporaji wa mali za umma. Siasa za uchaguzi wa mwaka 2022 pia zilinoga.
Members of parliament must lead by example. That's why they're being paid a lot of salaries, to be protectors of the people. But now if parliament is itself going to be an accomplice in this, then Kenyan people must think twice. Parliament does not have investigative capacity. The institutions which have been trained, which have got facilities, equipment to carry out investigations. By calling somebody before parliament committee, shouting at them, so that you can be seen on television, you are not doing anything useful to the country.
The issue of Migingo. The issue of Migingo is becoming an embarrassment. We cannot say that the Kenyan government cannot be able to protect Migingo as part of Kenya. All the colonial maps from the time Kenya was a colony and when Uganda was a protectorate, all the maps show that Migingo is in Kenya.
Kitendawili, tafadhalini pia msisahau hata huyu hustler anaitwa Ruto. Wacha nimwelezee kwa nini. 2013, nimuulize swali. 2013 Bwana Raila Odinga alipingana na Ruto kweli? 2017 alipingana na Ruto kweli? Nakwambia Raila hajawahi at any one moment kuwa wakipingana na Bwana Ruto.
Nataka kujibu ndugu yangu pia Irungu Kang'ata. Comrade, mimi nataka kuambia ya kwamba deni inasemekana inalipwa ile ya kwanza, si ni kweli? Tunajua deni ya kwanza ilikuwa deni katikati ya Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga, haijalipwa. Imelipwa haijalipwa? Deni ya pili ilikuwa katikati ya Baba na Mwai Kibaki, imelipwa haijalipwa? Tunajua mko na deni ya Ruto, lakini wakati bado lazima mulipe deni ya kwanza, ya pili ndio mulipe zingine.
If you want us to elect anyone, make sure the first thing you do, tell him to declare his wealth. Tell him to go for lifestyle audit. But when you stand there and tell people that we don't want lifestyle audit, it is targeting some leaders. And then you tell us to elect those leaders. People who fear to declare what they have are thieves.
Kisii County, and indeed the whole of Kisii, is 100% behind the handshake. Your Excellency, after you had the handshake with the President of Kenya, Uhuru Kenyatta, the first stop, the first place you visited was Kisii County. Na ukatuambia utarudi, na watu wa Kisii bado tunakungojea because we entirely and fully believe in the handshake. Asante sana.